Mange Kimambi, dada wa taifa, ametuma ujumbe mzito kwa Watanzania ambapo amemposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusindikiza ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba Watanzania, naomba mnisikilize kwa makini. Leo huko Nepal wamefariki wananchi 19, ila nchi imekombolewa na rais wao ameachia nchi na mawaziri wamekimbia kwa helikopta. Hao watu 19 wamekufa kishujaa kwa kupigania nchi yao kwa manufaa ya mamilioni ya wananchi wengine, ila Tanzania tangu Samia apate urais wameuawa, wametekwa na kupotea Watanzania zaidi ya 200 na nchi bado iko kwenye mikono ya mafisadi na wahuni. Je, si ni bora hawa Watanzania 200 wangepotelea kwenye maandamano na wangekuwa wamekufa kishujaa kuliko hivi wamekufa for nothing? Maana nchi bado iko mikononi mwa mashetani wanaoendelea kushikilia nchi kimabavu. Watanzania mngeandamana mngekuwa mmeokoa maisha ya hawa watu 200, maana kama tungepoteza watu kwenye maandamano hawawezi kufikia 20, hata 20, na wangekuwa wamekufa kishujaa. Mnaogopa kuandamana kisa kufa kwenye mikono ya serikali, ila mnakufa kwenye mikono ya serikali bila hata kuandamana. Watanzania wengi wanataka kuandamana ila wanaogopa kufa. Mbona mnakufa bila hata kuandamana? Akaweka emoji, akaweka kiulizo, akaendelea na kusema kwamba serikali inawateka na kuwapoteza bila hata kuandamana. Si ni bora kuji. Ameendelea na kusema kwamba si ni bora kujitoa tukawadondosha hawa wa mashetani, nchi kanza upya. Mkiumwa kidogo tu mnafia hospitali sababu hakuna dawa, maana pesa zote wanazo na watoto wao. Mmeona juzi benki akaunti ya mtoto wa Kiziga ina shilingi bilioni 24, huku hospitali hakuna hata panado. Kwanza mko kwenye situation ya kipekee. Polisi wote wa nchi wako upande wenu, wanajeshi wote wa nchi hawamtaki huyu mama, wana CCM wenyewe hawamtaki kimama. Hii situation haitajirudia tena, take advantage for it. Tumieni upenyo huu vizuri. Kimama kawashika wakuu wa vitengo peke yake na ni sababu ya utajiri anaowapa, ila hawa wa chini wote hawamtaki kama jinsi wananchi hamumtaki. Na siwadanganye eti mkiandamana mtaleta vita. Waulizeni ni nchi gani Afrika ilipata vita sababu ya maandamano ya wananchi kupinga serikali. Nchi za Afrika zenye vita ni jeshi la wananchi liligeukana wao kwa wao na kutokea vikundi vya waasi ndani ya jeshi ikasababisha vita. Maandamano ni haki yetu ya kikatiba. Tarehe 29 Oktoba, siku ya uchaguzi mkuu, nchi nzima, mikoa yote, miji yote, vijiji vyote tutaandamana kwa amani. Huyu ni Mange Kimambi, anaitwa dada wa taifa. Bila shaka ametoa ujumbe mzito kwa Watanzania kuhusiana na swala la kuandamana, ambapo jana maandamano ya Nepal yamefanikiwa kuondoa rais wa nchi, lakini pia na mawaziri wameweza kukimbia nchi hiyo na kwenda nchi za jirani kwa ajili ya kuhofia usalama wao. Lakini tukiachana na hilo pia mke wa waziri mkuu naye ameweza kuuawa na wananchi hii leo kwenye maandamano huko Nepal. Naam, mwanafamilia, endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ili endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea duniani kote.